Niazime tu ili Roho aweze kuzungumza. Sasa nilipojitoa kumtumikia Mungu, na ikuwa kwa nguvu zangu mimi, hapana, ama kwa kutamani. Wakati nimekutana na mtumishi fulani wa Mungu, basi nilipoona jinsi anavyotembea na Mungu nikataka kujua. Watu wakaanza kusema hapana, huyo ni frima, huyo. Nikasema hapana, mimi naingia nijue kama ni frima. Nilipoanza kuomba naye kwa kufunga na kuomba, nikagundua hapana, kumbe ipo siri katika maombi. Sema amina.
Amena.
Nilipoendelea nilikuwa nikiziona nguvu za Mungu. Ikafikia hatua, nami ni ushuhuda, nikaiacha hiyo njia, nikaingia mambo ya kwangu ya ulimwengu. Ila sasa hiyo nilipoingia katika ulimwengu, mateso yakawa mengi, mambo hayaendi, mke wangu magonjwa, watoto wagonjwa, akiingia huyu anatoka, akiingia. Sasa huyu akaenda kwenye maombi fulani, kakuja kijana mmoja jina lake Fadhili, alikuwa kijana, alikuwa naye mtumishi wa Mungu. Sasa alikuwa anajaliwa na Mungu macho ya kuona watu. Amen.
Amen.
Mimi nasema mke wangu amechelewa, angekuja apikie watoto. Nikaenda kule nikakuta huko kwenye mafungo. Nilipoingia tu akanipa mkono. Aliponipa mkono akasema, mtumishi kaa chini. Nikamwambia kuna nini? Kaa tuongee. Kaniangalia akasema hapana, wewe una deni na Mungu. Ulikuwa mtumishi wa Mungu lakini umeiacha njia. Nikamwambia hapana. Kwanza vya Mungu mimi sitaki. Akasema hapana. Acha nikuambie. Akaanza akapata mafunuo juu yangu. Haleluya.
Amen.
Akasema kilicho ndani yako itapigwa vita mpaka pale urudie kwa Mungu ndio utapata amani. Sema amina.
Amena.
Nikakwenda nikasikiliza, nikasema ni kweli wito nilikuwa nao lakini nimeupoteza. Maana ujue kuna wito na kusudi. Sema amina.
Amen.
Kuna wito na najua mtumishi siku moja alihubiri kuhusu wito, lakini katika wito mnajificha kusudi la nani? La Mungu.
La Mungu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Halo?
Amen.
Halo?
Amena.
Ninaweza wapa mfano. Wito ni kama nyinyi nyote mnaenda shuleni, ni wanafunzi. Lakini sasa kusudi ni pale unachagua mwenyewe nini? Profession yenye wewe, ile taaluma ambayo wewe utasomea. Lakini elimu zingine utapewa sijui kama electricity, utapewa sijui teknolojia, utapewa nini. Lakini wito sasa inakuqualify, maana inakuspecify. Haleluya.
Amen.
Huo ndio wito. Ndio kusudi sasa. Wito. Wito mnaenda nyote, mnasomea vingi. Lakini sasa kusudi la wewe kusoma utalipewa, utalijua ni ile ambacho utasomea sasa kama taaluma. Haleluya. Tunachanga vitu vingi, mtusamee. Tuongee tu Kiswahili kwa sababu hizi lugha zote zilikuja tu kutugandamiza. Tutazijua mashuleni, watoto watazijua. Inawezekana ukajifunza ni lugha. Sema amina.
Amen.
Hakuna utumwa kama mtu kuheshimu lugha ya mtu mwingine kutokuheshimu lugha ya kwao.
Amen.
Alo, huo ni ushenzi. Mungu aliyekuumba kwa hiyo kabila ana kusudi. Sema amina.
Amen.
Mnaongea na mtu kama ni ya mauaji, mtakuwa naitwa hivyo hivyo.
Ndiyo mchungaji.
Hukumu yenu mwingoje huko. Msikimbie. Ni kama watu ni wa upendo, kaeni hivyo Mungu aliwaumba. Sasa tunaongea leo tu juu ya mambo mawili. Jambo hili tutalianzia ili la neema na baadaye tutamalizia na kusudi.
Usipokuwa mkubwa kule wale watafanya fujo. Hiyo garderia hapo. Halo?
Amen.
Sasa kitu gani kinatokea? Twende kuangalia mambo mawili. Neema na wema. Sema amina.
Amen.
Neema na nini?
Wema.
Na wema. Kwa sababu tunaweza tukaona mambo ya wokovu. Wokovu sisi sote hapa, kila mmoja, hata mpagani atakwambia mimi naamini nimeokoka, kwa sababu kila aminie anafanya nini? Anaokoka. Inaongea na mtu.
Amen.
Wewe ukiamini kwamba Yesu yupo, Mungu yupo, na umeokoka. Na unalitaja jina. Sasa sema sasa shetani mbona yeye? Shetani haamini, anajua kwamba Yesu yupo, Mungu yupo, lakini kwa kinywa chake hawezi kumkiri Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wake. Sema amina.
Amen.
Tuko pamoja? Manake anasema wewe unaamini kwamba Mungu yupo? Maandiko yanasema ndio. Hata shetani naye anajua na anaweza kuamini katika hali ya kujua, sio katika hali ya imani sisi tulio na mnaelewa? Juu Kiswahili nyingine wale waliokuwa na tradui Biblia walikuwa na kikosa neno wanaongeza lile lenye liko pale tayari. Kama utasikia Biblia inakwambia Mungu akajuta kumuumba mwanadamu, kisha huko nakwambia Mungu hajuti. Sasa ile maneno pale kujutia moya ni kama vile kweli ni kujutia, na kujutia nyingine ni kugairi. Amen. Sasa katika zile lugha ambazo walitafsiri Biblia, Kiebrania, Kiarameeni, wengine waliingiza matraduction zenye hazikukuwa sahihi. Amen. Lakini ukikamata origin ya ile neno kama vile Kifaransa, unaweza sema date. Date ni tunda. Date tena ni nini? Ni tarehe.
Tarehe.
Amen. Sasa wakaanza kukosa kupambanua vitu. Sasa tukienda katika hali ya neema, neema inakufanya wewe uamini. Kwa sababu inasema yeye alikuja 3:16, kwa maana jinsi Mungu aliupenda nini ulimwengu, akamtoa mwanae wa pekee, kila mtu amwaminie asifanye nini?
Mungu asipotee
Asipotee, bali apate uzima wa milele.
milele.
Alo. Alo kanisa.
Amena.
Lakini kufikia wokovu kuna hatua, kwa sababu kwanza utasikia neno, baada ya uamini, kisha hapo unaposikia imani huja kwa kusikia.
Kwa kusikia.
Baada hapo utakubali, ukikubali unaingia katika wokovu. Ni hatua ya kwanza. Na hii inakuja ni kwa neema. Na neema ilazimishwi mtu. Wanafunzi wa Yesu, mnanielewa hapo?
Amen.
Amen.
Sasa inakujaje? Unaweza kuwa hapa ni kwa sababu una neema ya Mungu. Umebatizwa. Ulisikia ukakubali ukabatizwa. Lakini kuna jambo natakiwa litembee na katika maisha yako. Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amena.
Amen.
Hilo jambo utalipata wapi? Utalipata katika Zaburi 16. Ule mstari wake wa kwanza naweza fika mbili, lakini anasema sina wema wote bali ule utokao kwako.
Zaburi
16 hapo hapo ulipo. Nikwambia mstari wa kwanza. Nimemwambia Bwana, soma wa pili, hakuna shida. Anasema nimemwambia Bwana, ndiwe Bwana wangu, sina wema ila ule utokao kwako. Nimemwambia Bwana, manake Bwana hiyo herufi kubwa mkiona Biblia ni Mungu, ya herufi ndogo ujue ni Bwana wa kawaida. Sema amina.
Amen.
Nimemwambia Bwana, manake nimemwambia Mungu kwamba ndiwe wewe ndiye Mungu wangu.
Wangu.
Alo, je, ushamwambia Mungu wewe ndio Mungu wangu?
Lo.
Kwa sababu hapa ni katika Wema.
Amen.
Wema.
Haleluya.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amena.
Bwana wangu. Na utasema ni Bwana wako. Lakini kama ameanza Bwana kikawaida, akamwambia Bwana, ni kama sisi sote tunaposema Bwana. Lakini hatua ya pili akasema ndiwe Bwana wangu. Manake ukaanza kusema Bwana, wewe ndiye Bwana wangu, wewe ndiye yote katika yote maishani mwangu. Hapo unapanda kwenye viwango vingine. Sema amina.
Amen.
Amen.
Sema amina.
Amena.
Amen.
Hivi nimeelewa?
Amen.
Amen.
Umenielewa?
Amen.
Ndio.
Sisi sote hapa utasema Bwana Mungu, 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 Mungu. Lakini ukishakuwa na ile ujuzi wa Mungu, utaanza kusema wewe ndiye Mungu wangu. Yesu akasema ombeni Baba yetu uliye mbinguni. Ukasoma Warumi utapata neno hili. Warumi 8:9 ama angalia pale 8. Tuone. Baba yetu uliye mbinguni. Jina lako litukuzwe.
Rumi ngapi?
8.
8:9.
Anza 8:8 tuone.
8:8.
Anasema wale wafuatao mwili hawawezi kumpendeza Mungu. Kama bado unafuata mwili, hawezi sema Bwana wangu. Sema mimi.
Amen.
Tukienda hata kimwili, kama mume wangu, mke wangu yuko na mambo yake na wengine bachome kama chome kama wanani nje. Ataambia watu kwa ule ni bwana yangu. Wazungu wako sawa, wanaambiaka mtu wazi, ule ni chome. Kama chome kama nani mi. Wengine blonde, ndio mwanamke hivi abayawana. Conjoint na maconjoint, msi mnajua?
Amen.
Mariage iko conjoint, mnaijua. Ukaona mzungu anaweza kuambia huyu ni mume wangu, manake wameshakubaliana kwa kila. Haleluya. Ndio kisilivyo hapo. Sasa shuka 9 anasemaje? Lakini ikiwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu, ninyi hamuufuati mwili bali mwaufuata Roho. Lakini mtu awaye yeyote asipokuwa na Roho wa Kristo, huyo sio wake. Sema amina.
Amena.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Panda hapo utapata habari za Roho. Tupandishie, tupandishie ili watu waelewe. Twende kidogo. Anasema kama tukiishi, kwa maana kama tukiishi kwa kufuata mambo ya mwili, mwataka kufa. Aha, bali tukiyafisha matendo ya mwili kwa Roho tutaishi. Ya mwisho ndio nataka kusikia hapo. Kwa kuwa wote waongozwa na nani?
Roho.
Roho wa Mungu.
Ni wa nani? Hao ndio wana wa Hao ndio wanajipiga kifua, anasema Mungu wangu na Bwana wangu.
Wa Mungu.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Tamani kuongozwa na Roho wa nini? Ndio maana katika kile kitabu cha Yohana ukasoma habari za Nikodemo 3, ukienda hata pale na kuanza 8:9, alisema nini? Angalia Yohana haraka haraka utaona. Akamwambia kilichozaliwa na Roho ni na kilichozaliwa na mwili ni
Roho.
Ni mwili.
mwili. Ya kaza ni ubatizo. No. Je, hakuna watu walibatizwa na wanafanya mambo ya ovyo?
Baba.
Wanaiba sadaka, ni wasengenyaji wazuri, waongo wazuri. Na walifanya nini? Walibatizwa.
Baptizo.
Nikaona kijana mmoja akaniambia, iko tuko wakati tunapasi hivi, nataka kubatizwa kwanza, nitaacha kwanza ambiance nibatizwe. Nikibatizwa tu, hey, basi tena naanza mambo yangu. Nikamwambia wende kweli, wende wakuogeshe, kwa sababu utaogeshwa maji. Halo?
Amen.
Halo?
Sasa ninarudi kule kwenye neema. Neema inakujulisha nini? Inakupeleka kwa mambo yale yanayosema ya wokovu. Na wanaotumwa kufanya kazi hiyo ni wainjilisti. Kazi ya wainjilisti ni kwenda kule mtaani, wanahubiri injili, watu wapate nini? Wamkubali Yesu kama Yohana Mbatizaji alivyofanya.
Kristo.
Lakini yule alikuwa nabii, kwa sababu nabii anaweza kafanya hayo. Kuna utofauti wa mwinjilisti na nabii na mwalimu na hata mchungaji. Lakini leo utambue kwamba nabii na mwinjilisti wanaweza, kwa sababu nabii anabeba kwa watu ujumbe wa Mungu wa onyo kwa mambo yatakayotokea, naye anaweza kufanya uinjilisti, sema amina, ili watu watubu kama vile alivyoenda Yona Ninawi, sema amina. Na mwinjilisti vile vile, yeye anabeba habari yake tu, mwamini Yesu, hukumu inakuja, njoo utubu, acha dhambi.
Amen.
Hiyo ana maneno mengi, tutaruka. Jamani, muamini Yesu alikuja kwa ajili yetu, alikufa kwa ajili yetu na nini. Anahubiri mpaka anaombea upendo wa Yesu kwa hivi, akimaliza anaita watu kwenye msalaba. Wanaposema utubatize, anawabatiza. Sema amina.
Amen. Amen.
Huyo mtu ameingia katika neema ya nini? Ameingizwa katika pendo la neno la Mungu. Sema amina. Sasa katika wema, hii wema ninakuambia inatokana na kuzaliwa na nini? Uwe mwana wa Mungu. Hii ni hatua kubwa. Hii inaelekea ukombozi. Haleluya.
Amen.
Unaanza kuishajua Bwana Mungu. Ndio maana nasema Roho wa Kristo. Mnajua kuna hapa watu wengine wanashindwa kuelewa. Kuna kuwaka Roho wa Kristo, kuna kuwaka Roho wa Mungu na Roho Mtakatifu. Si mnaona pale Roho wa Kristo eh? Kuna sehemu utasoma Roho wa Mungu na kuna sehemu utasoma Roho wa Bwana. Yule Roho wa Bwana zamani alikuwa anakaa juu kwenye bega ama kichwani. Yesu alipoamuru aje, akaanza kukaa ndani yetu kwa sasa.
Amen.
Sasa Roho wa Mungu ana kazi gani? Anakushawishi wewe uokoke, ukiri jina la Kristo. Ukishakiri jina la Kristo, unakubali kuwa Mkristo ambaye amekamilika. Unapokea roho nini? Wa Kristo. Unaanza kuogopa dhambi. Amen.
Amen.
Sasa huyu Roho wa Kristo anakutengeneza. Anapokutengeneza unakuwa mtu ambaye umekamilishwa, umekaangwa vizuri. Sema amina. Ni kama vile unachukua samaki, unaichukua kwenye mto, manake Mungu anaisukuma samaki kwa mvuvi, anaichukua pale mvuvi, anaipeleka kikangio kuosha.
Amen.
Ni kama Yesu anavyoosha. Sasa ana sabuni ya kukuosha vizuri ni Yesu. Wamama gisi mnavyoosha, manake damu ya Yesu inaanza kukuosha, inakuosha matendo yale ulikuwa unayaona hivi. Yule Roho wa Kristo ndio kazi yake. Anapomaliza Roho wa Kristo, Roho Mtakatifu ana kazi sasa ya kukukaanga uwe material ambayo imekamilika. Sema amina.
Amen. Amen.
Uwe chakula kizuri kitakachopelekwa mbele za Mungu, kitoe harufu nzuri, kilete appetite. Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Kuna mtu unaweza kumbeba mbele ya Mungu, Mungu anasikia kichefuchefu. Unaongea na mtu?
Amen.
Unamwambia kuna mtu unaweza enda kwa maombi, unasema leo tufunge na kuomba. Muko mnaomba, mbingu zinakataa kufunguka. Mpaka unauliza Mungu ni nini? Anakuambia una mtu mchafu karibu yako. Bwana sasa wewe unafanya tubu. Oh, mimi niko sawa. Atakwambia hii ni neema nyingine. Sema amina.
Amen.
Amen.
Unaongea na mtu eh?
Amen.
Sasa huyu ndio yuko kwa ile sehemu ya kusema wewe ndiye Bwana wangu. Akijiangalia hana ilizi, hana mambo ya giza, hana tabia ya uchonganishi ama mambo mabaya. Yeye ana focus Mungu, Mungu tu. Amen.
Amen.
Sasa hii neema ninawaambia sasa, neema maana yake ni upendo tu. Na kama jinsi mtu anaweza si kuna vijana anaweza penda mwanamke na hata muoa. Si mnajua hivyo?
Ndio.
Mnajua si neema iko. Unapendwa na mtu lakini hakusaidii, ila anakupenda. Hatua ya pili akikufurahia analeta wema. Sema wema.
We.
Sasa wema ni nini? Wema ndio sasa uzuri wa, ninakwambia neema ni pendo, neema ni huruma za Mungu.
Lakini wema sasa wa Mungu ni nini? Wema ni uzuri wa uone uzuri wa Mungu. Haleluya.
Amen.
Sema uzuri wa Mungu.
Uzuri wa Mungu.
Uzuri wa Mungu.
Sema uzuri wa Mungu.
Uzuri wa Mungu.
Uzuri wa Mungu.
Ninawaambia kuna mtumishi anaweza kaa eneo, upako wake ukifunika watu wote, waamini wote wako mwa ile eneo. Yakiinua tu mkono hivi, upako wake unafunika zile familia zote, hata wa kuomba. Shetani anaogopa kuwachukua. Kwa sababu gani? Wako katika ulinzi wa mafuta ya mtumishi wa Mungu.
Amen.
Amena.
Sema amina.
Amen.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Amena.
Mnajua hivyo?
Amena.
Na ndio maana mimi Biblia inasema usitaje jina la Bwana Mungu wako. Nikifika kwako unatia chakula pale, nitashukuru Mungu. Nashukuru kwa hii chakula, unaobariki mwalipia. Basi usiwaze nikimaliza kula ndaanza kuya sasa hapa mama na watoto nibabariki mumenipigia msosi. Jina la Bwana Mungu linatajwa kwa vitu vya maana.
Amen.
Baba ulisema hata kombe la maji lililotolewa hii nyumba juu ulikula mkeke. Sasa siku atakupatia mshiriki mule, si utaomba masaa 20. Mimi nakwambia utumishi nimwambia Mungu siutaki. Mtu kwa sababu ameshiba kuku kwa nani? Kwa mtumishi mwenzake anavua na koti. Tuombe sasa. Tushushe maombi. Jambo ya ndela, tupige maombi hapa. Takupiga maombi mpaka haleluya.
Amen.
Siku wanakuima unaenda unanuna. Halo?
Amen.
Halo?
Amena.
Lakini wana tabia ya kubariki watumishi wa Mungu. Unachukua tabacho unawekea mtumishi wa Mungu, unampatia mtumishi kisubi 20, mtumishi mtu utapata ne, utabarikiwa na Mungu. Lakini ukikaa ndio nakale na iko na sisi yale. Sina iko na ya kwake. Ukitaka kuchukua baraka kwa watumishi, gawa. Pale ambapo roho inakushuhudia. Roho inakuwa inashuhudia wengine hapa maana goma tu. Ndio maana mama mmoja nilikuwa kwa mchungaji mmoja Goma, akaniambia, nilikuwa hapo mwinjilisti, akaniita, baba, naenda kupiga injili wapi? Kutwanga injili na maombi Goma kule. Nikafika mpaka Rutshuru. Makingi kule nilikuwa nahubiri injili. Nikajiacha, akachoka mbele, nikarudishwa mjia. Akasema utaenda, rudi kazi yako. Nakuta mama mtumishi iko na daftari. Muamini akimbariki anaandika, nimebarikiwa kigozi ya unga. Mtumishi wa maskini. Kisha siku anafanya fuyo mkanisa, anakuja na ile daftari. Mama, mnazidi zidi, mnasema sema mingi fuyo. Ale daftari yangu. Tarehe fulani hivi mama fulani aliyetaka bakuli mbili ya mchele. Mama, Bwana alikemea bibi, bibi hakusikia. Kuna wabaka wachungaji wengine vichwa kweli.
Bubovu.
Vichwa vibovu nawaambia. Halo?
Amen.
Hello.
Halo kanisa.
Hello.
Amena.
Mimi nawaambieni kuna watumishi wanawake maganga. Tafadhali Mungu wangu ananielewa mimi. Nashukuru Mungu kwa hiyo. Manake nilikuwa na mwingine, babangu alikuwa na mke wake. Mke wake bwana anakuja kukanisa saa 3, bibi anakuja saa 6. Ile saa anataka kuomba maombi, kuna saa ya kutoa sadaka, ndio unakuta anakuja na anakaa kule mwisho anajikuja. Halo? Anaweza enda kushamba siku ya mwana, mimi naenda kwa mashamba yangu, nitakuja hebu na Bwana vita. Hapana kuambiwa. Bwana anaweza kununua manguo anaweka pale, beba uende shonesha na franga hii. Anakataa, sitaenda shonesha. Bwana anakamata zote anapatia dada zangu. Ilibidi Bwana kuwa anakata na bibi. Akipia kibebesha mimba, anaenda kuinjili. Alikufia kwenye bibi hii. Kwa sababu bibi iko compliqué. Compliqué, namwambia mtumishi. Kama kuna wanawake wako compliqué mwa dunia, kama Mungu amekupa wako wako na amani, shukuru Mungu.
Amen.
Sema amina. Sasa yeye juu ya wokovu waishafanya ndo anasikia aibu ya kufukuza nani?
Amen.
Lakini anasema toto niko na mateso na mwanamke. Imagine wale zile kanisa wa Kristo wote wanakaa wapi? Si madhabahu ni ya Mungu na hudumu hapo nashuka kule chini. Wao walikuwa wanakaa huko. Na mke wa mchungaji yeye alikuwa reverend pastor, inabidi akuwe wapi? Akuwe huko.
Madhabahuni.
Yeye anakuya anavala libaya ambayo alitoka nayo kushamba. Anakunja kakiti kake anaweka kule nyumba ya watu. Wakimwambia kuya kanakataa.
Ukimwambia omba ndio unamwambia aende kunyumba. Halo?
Amen.
Amen.
Halo?
Amen.
Bwana tusaidie sana.
Amena.
Amen.
Sio jambo nzuri. Wamama mpo?
Amena.
Ukishakubali Kristo, kila mtu ana madhaifu yake. Jifunze kuwa na lugha fulani ya kuongea na mume wako, hata kama ilipanda kwa hasira, angalia kurekebisha mambo fulani. Ukimwona name amechukia kidogo, muite baba fulani, hata kama utamuomba juu. Kuna wamama wengine wagumu kuomba msamaha kweli, muite tata baba fulani, tutaenda kule. Akikusemesha anapunguza ile nini? Haleluya. Ile kumsemesha tu anapunguza ile hasira. Kwa sababu Roho wa Mungu atamwambia mjibu tu. Sasa utakaa kaa kimya, unamwambia mbona unisemeshi? Juu ile nilisema tu siaishe. Amen.
Amen.
Hivyo ndivyo wanatunza. Na kama mume wako ana upako, unautunza ule upako kwa namna hii. Haleluya.
Amena.
Amen.
Hakuna kuta mtu kunafukia bwana yake saa mtoto. Mimi sitaki hivyo, sitaki. Sitaki mie hivyo ndio nafanya hapa. Uwe. Uliolewa, ulioa. Na mkibembe ndio hatari. Nilikuwa na baba ngani anasema baba yetu mdogo. Aisha, shataka bibi, shataka, chikio taka bibi. Ope mifu bwana ana obe. Bwana na kwa na mimi sitaki milando, sitaki milando. Nikasikia hapa. Alo.
Amen.
Hello.
Sasa ndio pale unakuta wengine wa hasira. Nilikuwa na kababu kangu kalikuwa kakali hapo. Mwanamke achukue vile anamwangalia sasa ili amuone. Kisha anatayarisha kofi hii hivi. Unaona iko na
Kisubiri.
ile sengele cha mate mate kule fyu. Aliwahi kupiga bibi yake fyu, akazunguka ukasonga. Tangu hiyo siku bibi analalamika na wana na akakoma kumuongelea iko karibu yake. Umepema no Akile bibi anajua hapana. Juzi ilikuwa kofi zake hata watoto. Uko na wewe fanya hivi, anafanya hivi. Ujue hiki kitatoka hapa. Hiki ni kenyewe kabisa. Kwa hiyo tuwe na utaratibu, tuoneshe Mungu kwamba sisi yeye ni Bwana, kwamba anatufurahia. Sema amina.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Mabinti mpo? Ni hivyo unapaswa kuwa. Bwana wasaidie sana. Ninaenda kwa neno la wema. Tuangalie katika ile kitabu cha 103. 103 ya Zaburi. Ile mstari wake wa 7. Ukiona mtu ambaye anajua ana neema, atajua matendo ya Mungu.
Mungu.
Neema itakupa kujua matendo ya Mungu. Kama vile leo tunasema Mungu amenitendea, nimefika hapa. Ukisema Ulaya ni wema, Ulaya ni neema ya Mungu. Juu na wachawi walikuya. Na mafrapere walikuya, wengine waliua mpaka watoto wakuye Ulaya madawa. Ninawajua, ninawashuhudia. Ni neema tulikuya Wakongomani. Amen.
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 Lakini sasa neema iko kwa ajili ya wote, lakini wema iko kwa watu special. Walio nani? Ndio akasema sina wema wengine ila ule utokao kwako, kwa Mungu. Haleluya.
Amen.
Amena.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Uzuri ndio mwanadamu anaweza fanya wema, lakini Yesu alikataa chini ya jua hakuna mwema. Ni Mungu mwenyewe.
Amen.
Sasa neema umefika hapo 103:7 Zaburi.
Ndio. Nasema
Anasema ndio.
alimjulisha Musa njia zake, wana wa Israeli matendo yake.
Ndio. Sema amina.
Amen.
Amena.
Musa alijua nini?
Njia za
Njia zake,
Na Waisraeli wakapewa nini?
matendo yake.
Walijua, walipewa kujua matendo ya.
Mungu.
Lakini Musa mtumishi wake akaambiwa wema wa nini? Wa Mungu. Musa alikuwaje? Musa kujifanya kuwa msemaji. Musa alikuwa mtu wa kusema. Mnajua hivyo?
Amen.
Mnajua hivyo?
Amena.
Tabia za Musa. Kwa nini alijua njia za Mungu? Kwa nini? Alikuwa mtu ambaye alikuwa yake mkimya, hasemisemi sana, mpole. Lakini kuna upole wengine wako kuzimu, sio upole ule wa kutembea saa padiri na huku najijua. Kuna wabinti wengine wanafiki kweli, mwingine utamkuta jambo kaka. Binti hapa tanaka na adabu huyu. Lakini wende usiku uangalie mambo yake. Inabidi ule inashinda ule mwanarusha kata nani mchana. Mnajua hivyo?
Amen.
Wewe yule dada alishindikana, unakuta mwingine shindikana, sema shindikana, mwingine anaolewa. Lakini ule wa kila siku kitambaa hapa cha maombi kinachongoka huko. Amebebeshwa mimba mkwai. Huyu dada wa Biblia kila leo. Uaminifu ni mtu mwenyewe na Mungu wake. Sema amina.
Amena.
Amen. Amen.
Tuko pamoja wapendwa?
Amen.
Ndiyo, ndiyo mwalimu.
Ndio maana inabidi hapa nikaambia watu hapa tunabidi kuwa na adabu. Mke wa mtu ni sumu. Hatuko aina ya wale watumishi, mke wa watu unaweza kumwangalia.
Amen.
Nikaenda sehemu fulani, mchungaji kwa anambia bibi ya watu ase bisusu vinakuya. Huyo mama kasimama akambia ukome kabisa. Hii bisusu ni ya bwana yangu. Na watu wako. Mchungaji ni wembe hii. Akasikia hivyo, nilikuwa nakutania tu. Bakebeko wanakuambia mublag message anafanyaka nini?
Nafi.
Sasa nasema vile visu, ndiye mchungaji ndiye nishanenepa isiku tunaliona. Ah, dili. Halo?
Amen.
Nilisikiaka huyu mama huyu ushakuona mchungaji anagusa mke wa watu hapo. Mshaona? Hamuyaona? Mke wa mtu kuna piga hapa kifua hapa karibu ya maziwa hapa. We mama, niko nakuambia. Kuwa uone. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Amen.
Mwingine anakuja, tuko tunahubiri sisi tunasema Bwana Yesu asifiwe tuagane, anakamata mtu wa watu, anaanza kumtia kidonda na mpekenya huko. Ule mama anataka kufanya hivi, tayari Bwana ni muamini, Roho Mungu angalia kule na angalia. Mwingine dada alikuwa pembeni akaangalia, akaambia mtumishi uliona, akasema huyu baba ni mwovu. Hatuna mchungaji hapa. Bwana yake alipoenda pata ile taarifa anataka kuya, ambia achana na imepita. Haleluya. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Amen.
Vijana mko hapa?
Amen.
Tupo.
Wako.
Mabinti mpo? Tunataka huduma hii ninyi msome. Tunasema mfanye nini?
Amen.
Msome. Kama atakubaliwa kwa francisation, soma kwanza. Tengeneza maisha yako. Baada Mungu aliyekuumba atakupa mume mzuri. Sema amina. Vijana mpo?
Amen.
Sio kukurupuka tu hapa mnaanza unajua mie hivi busheria. Fata utaratibu.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya. Hatutaki michezo ya kijinga kijinga.
Amen.
Buma message wa piu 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 piu. Bushindo kwa jina la Yesu.
Amen.
Hatutaki. Tunataka muheshimiane na kila kitu mnakifanya kwa utaratibu, ili muwe mfano bora kwa hao ambao wako na kuwa wale wangali bado wadogo.
Amen.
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 Amena.
Ninataka kumalizia kwa sababu mumesoma pale Musa alionyeshwa nini?
Ndiyo.
Njia.
Njia za Mungu.
Alionyeshwa nini?
Ndiyo sasa.
Njia zake.
Manake hamjiamini. Njia za
Za Mungu.
Za Mungu.
alionyeshwa wema wa Mungu.
Wema wa
Ndio maana yake.
Amen.
Na Israeli walionyeshwa nini?
Israeli ilionyeshwa matendo
Matendo ya nini?
Ya Mungu.
ya Mungu.
Hivi ninaweza nikakuuliza wewe kijana, 2 kuongeza 2 ni ngapi? Si ni 4. Sasa 2 4 ni 2 mara ngapi?
Mara mbili. Mara mbili. Mara mbili.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pale ameweza ni 4, lakini kwa sababu nimegeuza hajaambiwa zile njia ni formula. Haleluya.
Amen.
Amen.
Unaweza jua matendo, unaweza jua hii ni 1, unaweza jua hii ni D, unaweza jua hii ni 3. Lakini kama hujafundishwa addition, Ili addition wanafanyaka hivi, soustraction, division. Hautajua kitu. Batakubeba mahesabu na unaona hii ni D, hii ni 3. Kuna mtoto tutampatia D 3 4. D 3 4. Unamwambia asome, atakusomea D 3 4. Kumbe umemwambia hiyo ni D 45 mfano. Yeye atakusomea D 4 kwa sababu yafika madesa. Mnaelewa? Lakini akifundishwa, akaanza kufundishwa masantene. Anatoka mainite, masante, atajua, atakwambia hapa ni hivi. Akiona point atajua ni virgili. Amen. Kwa hiyo watu wengi makanisani wengi waliokoka wanaambiwa tu matendo ya nini? Ya Mungu.
Ya Mungu.
Lakini njia za Mungu, ile siri ya Mungu, formula, njia, haleluya. Ukipita hapo utafikia hapa, ukipita hapo utakwenda pale, utafika hapa utaenda hivi. Sema amina.
Amen.
Haleluya. Ni kama mtu ana GPS lakini hajui kuitumia. Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Ninatoa mfano mwingine. Utakuta katika kitabu cha Yohana 14. Filipo anatembea na Yesu titi titi titi. Siku moja anamwambia tuoneshe Baba. Akimwambia tu Filipo, umekaa na mimi muda wote huu, unakaa na mimi. Hamunijui mimi ni nani? Halo?
Amen.
Amen.
Ndio maana watu wanaambia njia za Mungu nini? Hatujui, tunajua tu neema. Tunajua pendo la Mungu. Lakini neema ya Mungu ni uzuri wa nini?
Wa Mungu.
Tukae katika mambo ya Mungu, tutafute kuona wema wa
Wa Mungu.
Wa Mungu.
kila wema tutakayokuja kwetu, huo umetoka kwa nani?
Wa Mungu.
Okay.
Kwa Mungu. Halo kanisa.
Amen.
Amen.
Kwa sababu wema wa Mungu unakubeba kwa viwango vya juu. Unakubeba kwa viwango vya kipekee. Katika hili namna gani utafikia wema wa Mungu? Ya kwanza katika ile Zaburi tusome tumalizie. Hapa ninaweza kusoma kwa sababu tusiimbe imbe tu vitu vingine. Katika Zaburi 9:10, niko kwenye Zaburi Yohana, nimeacha habari za Nikodemo, mngezisoma katika 3 ile mtaziona jinsi Nikodemo anamwambia usipozaliwa kwa Roho basi ndio hiyo. Ukipofika kuzaliwa kwa Roho umeingia katika wema, umetoka katika ile neema. Sema amina.
Amen.
Umepanda ingine kiwango. Inasemaje? Usome tu.
Nasema nao wakujuao jina lako watakutumaini.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Sema hapo.
Watakutumaini wewe.
Sema amina.
Amen.
Na hao wakujuao jina,
Amen.
La.
Jina lako.
sina Bwana mwingine ila we, sina wema mwingine ila Mungu na Bwana wangu.
Ila wewe. Baba.
Cha kwanza ni kulitumaini jina la nani? Ninaongea na mtu?
Amen.
Kutumaini jina la nani?
La Mungu.
Jambo la pili ni ile nimekuambia, kutamani kuwa na Roho wa Mungu ndani yako. Waongozao na Roho ndio wana wa nini?
Bwana wa Mungu.
Usikae kanisani miaka utasema sababu Mungu nitajua aje mie sina roho, niko na roho wako. Mtu aliye na roho wa Mungu inamsukuma kila leo kwenye ibada, kwenye maombi, kwenye kazi ya nani?
Ya Mungu.
Ya Mungu. Ukianza kuona huo msukumo ndani yako, jua roho anaanza kutenda kazi.
Kazi.
Unajua kama roho ni mwaminifu, ukimwambia roho uniamshe saa 6 usiku natamani kuongea na baba, maana yake kuomba, nitakwambia itafika saa 6 kamili, usingizi na katika tu anakuamsha, nina ahadi na Mungu. Halo?
Amen.
Ukasema roho wa Bwana saa hii uwe na mimi, nataka kupita hii prayer, hii ni jambo ambalo linanishinda, nakwambia atakuweze na utaona umelishinda lile jambo. Halo kanisa.
Amen.
Jambo la pili ni ile. Jambo la tatu inaweza likakusaidia, unaweza ili hii inasema hivi nini? Ili wema wa Mungu, njia hizi nakwambia, jina ni la muhimu sana, kwa sababu unapokuwa na unapotaja lile jina, unapolitaja jina, anasema na yeyote alitajaye jina la Bwana aache nini?
Uovu. Sasa unapolitaja bila uovu ni mshale wenye nguvu. Haleluya. Ni mshale wenye nguvu.
Amen. Wenye nguvu.
Ndio maana ukinipigia cha mimi siwezi litaja zile jina. Nitakubariki tu, Bwana akubariki.
Amen.
Kama kisi naweza bariki wewe. Lakini unapofanya mambo makubwa, nitataja lile jina. Nitalitaja lile jina. Haleluya.
Amen.
Amena.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Unasikia Yesu alikuwa na maombi, shetani shindwa. Aliye na lile jina hahangaiki na kukemea pepo hapana. Wanajua hao vijana. Pepo zilikuwa nakuja naambia tu pepo moja, usinisumbue. Moja, mbili, tatu, toka. Inafanya wee, inanyoka. Inaenda. Sema upako.
Pako.
Natamani vijana muwe hivyo. Huyu ni malaria, huyu ni malaria. Bwana nataka kufunga mtu yuko hospitali. Nafika pale naambia Mungu hakuna pepo hizo. Weka mkono tu. Ni mimi jini Maimuna, ni mimi Maimuna. Unafuata nini Maimuna? Pepo zinasema, oh, walinituma. Sema sasa na mimi nilitumwa. Wewe ulitumwa kuharibu, mimi nimetumwa kufanya nini? Na kuashia fire. Watumishi wa Mungu, moto wa mbinguni upo. Kama ukikaa na lile jina la Mungu, wa mapepo ukimwambia hivi, naamuru moto iwake kwenye kiti chako hicho, ataanza kulalamika, nafanya nini?
Toka naondoka.
Naungua, naungua. Anapanda mpaka kwenye kiti, anasema hicho kiti na kijaza moto. Mapepo anaanza pale kukiti, anaungua, na kulalamika. Mwisho anasema toka. Atazunguka anachukua piga kichwa kibabani. Oh, Mungu kamata hakufaki. Lakini ukikataa hili jina kuliweka tu. Haleluya.
Amen.
Hilo jina ndio mko neno. Jina la Mungu ni neno. Jina ni nini? Wanani walisoma jina ni nini? Jina wenye walisoma sarufi, jina ni neno lenye
Kutambulisha.
Haleluya.
Amen.
Si ni neno?
Ndiyo ni neno.
Lakini utaenda litaja kama wachungaji wa mwani nilijua, wewe mumulete wa pepo. Akaona watu wanajaa. Mumulete. Akambeba. Kwa jina la Yesu pepo toka. Pepo ikamubana. Mbeba kwa kikambambara. Anakwambia unisaidie. Unisaidie. Kwenda kamata. Ndio tunatokea. Kamata mikono ya pepo kuitoa kumutu hapa kushingo. Kuona anashushiwa chini, mchungaji ase, sitaomba tena. Mumfunge kwanza makamba. Sio kwenye tuko. Sema huyu mchungaji sasa anatuaibisha. Beje pepa iwalete na mapana sasa. Echo pepa hicho pikana tamamona. Mchungaji amekimbia. Mimi sitaomba, mfunge kwanza makamba. Na kitu kimoja kenye kiko ovyo kwa mtu aliokoka kweli kweli, pepo ni kama kitu mswa. Haleluya.
Amen.
Hata mtoto mdogo akiamua kwa nguvu ya Mungu atoe pepo, itatoka. Haleluya.
Amen.
Amen.
Tukaenda kwengine, mwimbaji kumbe ana mapepo anakiingia mkwaya, pepo zikapanda. Tuko wachungaji, tulikuwa maombi, mimi na msaidizi. Mimi nilikuwa msaidizi, alikuwa na mchungaji. Akasema, hawa waimbaji mwenyewe anajua jinsi alivyo, asiniguse. Waimbaji waliosikia nitamuingia. Ile tuko nafunga pepo, iko narusha vitu. Kugeuka nyuma tunaanza waimbaji mtusaidie dada mfunge vikwembe. Waimbaji wote vyu. Kuzunguruka maisha kimbia. Hiyo siku tuliwakusanya, mnaona dhambi zenu? Mwe mnajaa dhambi mwe. Mmekimbia kutusaidia kunani pepo tu ilisema tu itawaingia mko na mazao. Mnaona? Bote makainama hivi. Pepo inajua. Pepo inaonaka ni esprit inaonaka ndani ya Yesu wewe.
Oh yeah.
Hata mchawi akitembea, wachawi wengine wanafunguliwa macho. Akikuona anaangalia atapima kitu akasema, huyu yuko na ulinzi wa hatari. Anapima wale sasa, ngana. Ngana. Anaangalia, anaangalia. Angalia press. Akadoo kiko na neema fulani. Juu kinakataa kwa.
Lakini akipiga maneno ona. Huyu ndio, huyu ni lenga lenga. Unanielewa?
Amen.
Hivyo ndio wanajaribu watu. Lakini ukiweka wema wa Mungu ndani yako, jina, ukakaa katika haya maisha ninakwambia, unapotembea, unapotea pote ulipo, hata kwenye vikao vya wapi, hata kwenye nani kwenu wanafanya misiba, kwenye watu wapo wale wa giza, wakikuangalia wanakuona una nuru fulani. Sema amina.
Amen.
Wanasema huyu amepiwa chapa na nani?
Na Mungu.
Mtamani hilo.
Amen.
Tamani hilo.
Amen.
Na la mwisho ndio lile la Yeremia. Yeremia aliwekwa chapa tangu angali wapi? Alitumikia Mungu, akutumikia Mungu. Sasa kwa nini wewe una chapa hiyo lakini roho anakuambia kabisa wewe ni mtumishi wa Mungu, tumikia Mungu, nipende, lakini ubishi tu.
Ndiyo.
Unajifanya fanya mbishi. Unajifanya mbishi kweli. Hivi Yeremia amekia kuambia, unataka nao uambiwe mara ngapi kama ni mtumishi wa Mungu? Juu kama umefikia neema ya wokovu ndani, maana yake kuna jambo liko ndani yako. Halo?
Amen.
Halo kanisa?
Amen.
Halo kanisa?
Amen.
Amen.
Mtumishi ni moja tu, 11 inaweza kukufaa. Yeremia 1:11. Pale tu kana neno fulani na nyumbani utasoma, utajua kuchagua mema. Kumbukumbu 30 na mstari wake najua wa ngapi mwana Yesu mkiisha. Utajua kutambua mema, kupambanua uzima na Roho wa Mungu anakupa kuchagua. Soma hapo 11.
Yeremia.
Tunasoma Yeremia 1 mstari 11. Nasema tena neno la Bwana likanijia kusema, Yeremia, waona nini? Nikasema, naona ufito wa mlozi.
Ufike. Haleluya.
Amen.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Amen.
Haleluya kanisa.
Amen.
Amen.
Itakupa kukufunulia mambo ya Mungu, kuona. Chukua hiyo hatua. Kuna watu wana vipaji hapa, anaweza kaimba. Lakini unakuta shetani jinsi alivyo, anaweza kuitumikia Mungu lakini anamjaza kakiburi fulani. Unajua kuna kakiburi fulani ke mtu, kuna mtu anaweza kajiwazia iko juu, eh? Kumbe shetani anamuona ni juu. Mungu ni wa huruma, lakini shetani anamuona ni, anasema Mungu kiniruhusu nikanyage, naweza nikakanyaga tu kidogo. Lakini wewe unajiona kwa nje huko bao unatembea na watu, nishashinda. Na hiyo ni tabia zaidi ya watu ambao hawana. Angalia Wakebeko wenye wako na vitu hapo, hautawakuta wako iko si, lakini siye. Ukivala kakoti hivi unaenda na vimbo kwa Kebeko sababu wewe njoo njoo. Unajua huyo uko na vitu ngapi? Na unapita na kiburi anakuangalia. Nilichukia mimi nilipokuwa kambini. Siku moja nimeshonesha koti yangu nzuri ya blue, nimevaa kweli, kila mtu anasema, mchungaji umependeza, umependeza. Kufika Mtanzania mmoja amesimamisha gari, anawaza niko ofisi, akapiga kabisa breki gari ile Land Cruiser pale karibu ya nani, kwele mlima kushuka kwenda Kubede. Mheshimiwa panda. Mimi nasema bahati gani ile kusogea, umeona mwambia ni mkimbizi tu huyo. Alipomwambia ni mkimbizi tu huyo, ni mkimbizi, akafunga gari. Halo, nilijisikia nimero.
Unaona?
Maana yake mkimbizi hata anavaa koti ni mkimbizi, hana haki ya kupanda gari.
Kimisi tu.
Sasa nikaelewa ule mtu alikuwa sasa mgeni, akiona mtu kumna anavaa vizuri ni ofisi. Kumbe wakimbizi alikuwa anapiga koti pale. Na ndio maana niko nawaambia ninyi inabidi tukae na Mungu hapo. Atung'arishe, sema kung'aa.
Kung'aa.
Amen.
Usikoko bulao unashindwa na mtu mwenyewe mkambi. Mtu anakutumia pesa, unatumia pesa Afrika, yeye anakuwa na mwili mzuri, ananenepa, anapendeza, wewe uko sawa vile ungali mjombo. Halo?
Amen.
Amen.
Hamoni wa mama zetu sio wanapendeza leo.
Hallelujah.
Sema amina.
Amen.
Unafunga kitambara chako cha rouge vile bakukome.
Amen.
Kina nani unatia kadogo, unapiga kaperfume vyu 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 vyu, unakuya, sema amina.
Amen.
Amina.
Wamama leo mmetusaidia. Hivi hata tukiwaweka kanani hapo mnakuta mnaingia mnapendeza. Lakini unakuta mwingine kitambaa kiko kule, koti iko kule. Sasa wataangalia mule mu video ya wazaliwa wa kwanza. Ase baangalie. Baba kufundishwa kuvaa. Halo.
Halo.
Wamama wataki tena.
Amen.
Ni kweli. Pana kiwa unavala bluze moya, moya inachomoka huku, nyingine iko ndani, nyingine hapana. Kama unavaa simple na ionekane kabisa umefunga vitu vizuri vizuri, sema amina.
Amen.
Kuvaa sio kuvaa mpaka nguo za samani. Unavaa kanguo kako ka modele ya yenye inakufanana wewe peke. Unaona kama mama amevaa pale kakikebekwa. Ukimwona sasa mama ashaanza kujua vya kikebekwa.
Amen.
Hivyo sikumuona unasema leo na mimi what? Na ndio wako speed unakuta akishapiga vile anajua kwanza kumtandao. Ndio waambie niko huku. Si mnaniona? Halo.
Amen.
Halo kanisa.
Amen.
Halo kanisa.
Amena.
Amen.
Amena.
Wewe umeokoka usikae kama zezeta. Unakuja huku. Unabeba nini? Unasikia njaa? Sasa kukiwa nakula na tunaingia jioni.
Njaa Ulaya hapana.
Njaa Ulaya wewe.
Haikwagi hiyo.
Mwili kama inauma ni sawa, watakuelewa muya imekuja mwili na. Lakini unakuta kabisa mtu yuko kanisani amekuja ameshiba na vingine. Tukiangalia wakati yuko na mna shoot hapa mnakamata pi. Mnamkuta yeye